Naambiwa hata kijijini tunaweza tukapika bila jiko kuwa jeusi, kwa sababu kutakuwa hakuna moshi, na sisi tunatumia gesi kama wanavyotumia mijini. Hayo ni maono ya jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, hivi tunavyoongea leo, pamoja na sisi kama nchi, lakini ni malengo haya ni malengo endelevu ya kidunia ya Umoja wa Mataifa ambayo yamejikita katika kuhakikisha upatikanaji wa nishati safi kwa gharama nafuu, lakini nishati hiyo ipatikane kwa urahisi na iwe endelevu na ya kisasa. Hata hivyo, bado kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa nishati nafuu, endelevu na uhakika kwa ajili ya matumizi mbalimbali, hususan ya kupikia, hasa kwa wananchi wanaoishi vijijini. Ubunifu huu wa Mheshimiwa Rais wetu una lengo la kuhakikisha usalama, uendelevu na urahisi wa upatikanaji wa nishati ya kupikia, lakini pia kuokoa muda wetu. Ule muda ulikuwa unaenda kutafuta kuni, sasa una muda wa kwenda kutafuta kuni, wewe unawasha gesi unaendelea kupika. Lakini pia punguza gharama za matumizi na athari za mazingira na athari za kiafya. Nishati na teknolojia zinazotambulika kuwa ni safi kwa matumizi ni pamoja na umeme, ni pamoja na biogas, ni pamoja na gesi asilia, ni pamoja na gesi wenzetu wa kwa Kigogo wanasema LPG hii ya leo, ni pamoja na bioethanol, ni pamoja na nishati ya jua, ni pamoja na majiko banifu. Lakini kuna wenzetu wanasema kuna kuni mbadala ambazo hazitumii miti kama sisi tunavyotumia, na pia kuna mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe ambao pia hautokani na miti, wenye viwango ambao vimethibitishwa na mamlaka za viwango. Kupitia mradi huu ambao leo nyie tunaenda kutoa majiko haya, Mheshimiwa Rais anaenda kugawa mitungi 19,530 kwa wilaya 6 za mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma una wilaya 7. Mkoa wa Dodoma una wilaya 7, lakini mradi huu unaenda kugawa kwa wilaya 6 tukiacha wenzetu wa mjini wa Dodoma jiji. Na hapa Chamwino kama ambavyo tumeambiwa na mtu wa REA, tutapata majiko 3,225. Ziko faida za mradi huu. Kwa nini nakuja kugawiwa leo? Ziko faida. Faida ya kwanza kubwa kabisa ni faida ya afya. Wote tunajua tunapotumia kuni zile, watu wanazoea, shangazi zetu, mama zetu, bibi zetu wamezoea kwa sababu ndio utamaduni tuliokulia nyumbani. Lakini ni ukweli, unaona kabisa msimu huu wa mvua anatumia kuni mbichi haziwaki vizuri, anatoa machozi tangu anaanza kupika mpaka anamaliza kupika. Usifikiri machozi yale yanaacha macho salama. Machozi yale hayaachi macho salama. Lakini ule moshi huwezi kujizuia usiuvute, kwa sababu ndio hewa ambayo umekaa nayo jikoni. Ule moshi unapouvuta unaenda ndani ya mwili, na mwili hauishi kwa moshi, mwili unaisha kwa hewa ya oxygen. Sasa ule moshi unapeleka madhara mwilini, kwenye kifua na maeneo mengine. Ndio maana utasikia mtu anapata ugonjwa wa mapafu, mwingine anakohoa, mwingine vitu vingi, kwa sababu ule moshi haujakusudiwa kwenda ndani ya mwili wetu.